Asante sana Mheshimiwa
Mheshimiwa Bonnah Kamoli anauliza, je, hatua gani za kinidhamu zimechukuliwa kwa madaktari wanaoendelea kuzuia maiti kutokana na deni la matibabu kinyume na maelekezo ya serikali? Na swali hilo linapewa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, maiti huwa zinazuiliwa na uongozi wa hospitali zetu na wala sio suala la madaktari. Na katika maeneo ambayo tumefanya ufuatiliaji ili kuchukua hatua za kinidhamu kwa viongozi husika, tumebaini ndugu wa marehemu ndio waliokataa kufuata utaratibu uliowekwa kwa nia ya kuzuia hoja za ukaguzi. Badala yake ndugu hao walikimbilia kulalamika kwenye vyombo vya habari na kwa viongozi hasa wa Bunge. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali ilishatoa maelekezo kwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini kupitia waraka namba 1 wa mwaka 2021 wa kutozuia maiti na kuweka utaratibu wa kulipia gharama za matibabu na madeni ya miili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa matamko haya na wakala hizo za kutokuzuia maiti katika hospitali zinasemwa mara nyingi sana hapa bungeni, lakini ukienda kwenye utekelezaji haupo kama unavyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, serikali inatoa tamko gani sasa la wazi kabisa kwa wananchi ambao wanashindwa kupata maiti zao kwa wakati? Mheshimiwa Spika, naomba nipate tamko hilo hapa leo kwa Mheshimiwa Waziri na litekelezwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, moja nitoe maelekezo kwamba haya maelekezo nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge tutaanza kuchukua hatua kali kwa wanaohusika, lakini pia niwaombe wananchi ambao wanakutana na matatizo hayo wakubali kufuata zile taratibu ambazo wanapewa na wataalamu wetu, kwa sababu waheshimiwa wabunge, zisipofuatwa hizo taratibu hapa ndani mtakuja kutuhoji pia kwa hoja za ukaguzi.